Mtendaji yoyote ukitoa majibu yasiyo ya kuridhisha na nikabaini ya kwamba wewe ndio chanzo cha huo mgogoro, nitakula sahani moja na wewe. Mambo ya kuwajibu watu kama vile wewe umetoka mbinguni wao wako duniani, sitaki. Watendaji, jitahidini kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, na pale ambapo nyinyi ni makosa yenu, msisite kukiri mapungufu yenu. Sitaki mtendaji anayemlinda mtendaji mwenzake. Nataka msikilize vizuri na mtende haki. Ukimlinda mhalifu aliyefanya uhalifu kwenye kiti kisa ni koli wako, mfanyakazi mwenzako, utang'oka wewe. Hatusikilizi watu, tunatatua na kuwapatia haki zao. Watu hao wameshasikilizwa sana, wameshaenda kila ofisi kusikilizwa tu. Mnawapiga daladala kila wanapokwenda. Nataka wapatiwe haki zao, si swala la kumsikiliza. Umetatua kero yake, umempatia haki yake. Tapita kwenye kila banda, na kama huna majibu, tafuta majibu kwa mkubwa wako. Usitupotezee muda kwa kuniambia njoo kesho. Kila kitu lazima kipatikane hapa. Na kama mtendaji mwenzako alihusika, mwambie mkubwa wako aitwe aje ajibu mashtaka yake. Mtendaji yoyote ukitoa majibu yasiyo ya kuridhisha na nikabaini ya kwamba wewe ndio chanzo cha huo mgogoro, nitakula sahani moja na wewe. Mambo ya kuwajibu watu kama vile wewe umetoka mbinguni wao wako duniani, sitaki. Watendaji, jitahidini kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, na pale ambapo nyinyi ni makosa yenu, msisite kukiri mapungufu yenu. Sitaki mtendaji anayemlinda mtendaji mwenzake. Nataka msikilize vizuri na mtende haki. Ukimlinda mhalifu aliyefanya uhalifu kwenye kiti kisa ni koli wako, mfanyakazi mwenzako, utang'oka wewe. Hatusikilizi watu, tunatatua na kuwapatia haki zao. Watu hao wameshasikilizwa sana, wameshaenda kila ofisi kusikilizwa tu. Mnawapiga daladala kila wanapokwenda. Nataka wapatiwe haki zao, si swala la kumsikiliza. Umetatua kero yake, umempatia haki yake. Tapita kwenye kila banda, na kama huna majibu, tafuta majibu kwa mkubwa wako. Usitupotezee muda kwa kuniambia njoo kesho. Kila kitu lazima kipatikane hapa. Na kama mtendaji mwenzako alihusika, mwambie mkubwa wako aitwe aje ajibu mashtaka yake. Mimi Paul Christian Makonda, kwenye kusimamia haki ya wananchi, niko tayari kupoteza chochote ili mradi mtu mmoja apate haki yake. Narudia tena, kwenye haki ya mtu, cheo hakina thamani kwangu. Kwenye haki ya mtu, umaarufu wangu hauna thamani. Kwenye haki ya mtu, heshima hii nilionayo haina thamani. Maadamu Mungu amenipa uhai, akaniruzuku kuwepo hapa, nitasimama na mwananchi. Kwa hiyo niwaombe sana sana tena sana, watendaji, tendeni haki. Tendeni. Usikubali kutoka kwenye dawati bila kuridhika na kupata haki yako iliyokamilika.
Leo iwe mbivu au ziwe mbichi, lazima upambane kuhakikisha unapata. Ikiwezekana hapo ulipo hawakusikilizi, unaona nafasi haipatikani, lia mpaka huyo Makonda huko aliko asikia aje aseme kuna nini hapa. Kwa sababu sio rahisi pia mtu aliyekula hela ya mtu mwingine alafu kamkuta kwenye lile dawati akasema kweli hapa tulikosea. Wapo wa namna hiyo? Utasikia tu hapa, kwa mujibu wa taratibu, huyu mwananchi nafikiri tulimshauri, lakini yeye hakufata ushauri wetu. Sasa hivi kafata ushauri wa mkuu wa mkoa, kaja tena. Kwa hilo ningeomba sana wananchi, jipange kikamilifu. Wanaosoma Biblia wanajua ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo lazima leo tutangaze unyonge sasa. Lazima tukubali ya kwamba tunaitetea na kuipigania haki yetu kikamilifu. Na mimi niwahakikishie, Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wetu wa taifa letu aliyejipambanua tangu mwanzo, hataki dhuluma. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ninafanya haya kwa mamlaka hizo. Na hata mtu akikuuliza huko mtaani, huyu Makonda mbona anahangaika sana, anafanya kwa mamlaka, mwambie jamaa na mamlaka aina hizo. Kwa kuwa Mungu aketie enzini ametutuma tuwe mabalozi wema katika taifa hili, ambaye vita zake zote hupigana upande wetu, tutaisimamia haki mpaka dakika ya mwisho. Lakini la pili, kwa kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio kiongozi mkubwa wa nchi hii, ndio mwenye sauti ya mwisho, ameshatangaza hataki mali ya dhuluma. Tafasiri yake anatutaka hata sisi wasaidizi wake tusizulumu wala tusitumie nafasi zetu kuwakandamiza wananchi. Kwa sababu hizo mbili, hakuna wa kutuzuia.